Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTVTanzania.
Bwana, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kimezua gumzo na kina trendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii ni picha ambayo inamuonyesha mwanamuziki Harmonize akiwa katika vazi la sketi, akiwa kwenye vazi la sketi ya shule. Ni moja kati ya picha ambayo ina trendi sana. Mbele yangu hapa ninaye mwigizaji wa comedy Tanzania, Kitenge Comedian. Kitenge, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari kabisa yani.
Kama kawaida.
Kama kawaida yani.
Bwana, umeona picha huko ambayo ina trend, umeona?
Ah bwana, nimeona. Sasa tutafanyaje? Siku zote mimi ninawaambieni. Unajua Mondi anavyojaribu kufanya kitu na kuna wengine nao pia wanajaribu kufanya ya kwao ili kuweza kuzuia movement zake.
Kivipi?
Ah. Manake hapo kwanza ncheke. Unajua anachokifanya ndugu yetu kiukweli Harmonize anapotea. Harmonize anapotea na ana paniki. Sasa sketi za nini? Sketi za nini? Mimi nilisema Diamond anavyofanya kitu lazima kuna mwingine naye atajaribu kufanya cha kwake na ili kusudi aweze kumfunika. Hicho nilikizungumza mwanzo, lakini sikusema ni nani. Lakini sasa hivi inaanza kutambulika sasa bayana ni nani ambaye anafanya hivyo.
Kutokana na hii sketi ambayo tunaiona leo.
Sasa sketi za kazi gani? Fanyeni mziki. Diamond anafanya mziki. Diamond amefunga safari, amekwenda wapi? Mwanza kwa ajili ya projects zake. Kuna 4 EP, umeshanielewa? Lakini sasa nashangaa kwa sababu Diamond ameenda kule kufanya kazi, leo hii Harmonize anaamka amevaa sketi. Sasa sketi za nini? Na hiyo ameifanya makusudi ili kuweza kumfunika nani? Kuficha stories za Diamond, kwa sababu Diamond sasa hivi ndo ambaye ana trend, 4 ndo ambaye ina trend sasa hivi.
Lakini Diamond naye alishawahi kuvaa sketi.
Alivaa kama fashion. Mimi ndio maana nakwambia hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika na hawa madogo wengine wanajaribu kufuata nyayo za Diamond. Ndio maana anasema Diamond ni baba na alishamaliza, alishavuka katika level za kucompete na hawa wasanii wengine wa kawaida hapa nchini. Kwa hiyo wote wanavyovifanya tayari Diamond alishafanyaga zamani. Kama ni sketi, mbona hata nani naye alivaa nani? Nani Barnaba Classic mwenyewe mbona pia alivaa. Lakini sasa tunaangalia katika occasion gani? Harmonize hatakiwi kufanya vituko vyovyote, anafanya vituko ili kusudi kuweza kumficha Diamond Platnumz. Diamond hazuiliki bro. Diamond ni Katrina, haizuiliki kwa mwamvuli bro. Niamini mimi. Kimbunga huwezi kukizuia kimbunga na mwamvuli.
Kwa hiyo hii unataka kusema kwamba Harmonize amepanga kuiharibu ile show ya Diamond leo ambayo inafanyika Mwanza?
Ile ni kiki tu. Kwamba akivaa sketi watu waanze kumzungumzia. Watu hawana muda, watu wako busy na Foa, watu wako busy Mwanza huko sasa hivi. Watu wako busy na Diamond Platnumz Simba, wako busy na Foa. Hata ufanyeje, hata uivue sketi utembee uchi. Ninakuambia Diamond nambari uno, nambari moja kwa sauti ya Diva Loveness Love. Nambari moja.
Hata lakini ukiangalia ile sketi imempendeza, hajampendeza?
Ah. Watu wako busy na Foa baba. Foa ndo imependeza mjini hapa. Mimi nakwambia blaza, maisha yashakuwa machungu, maisha yashakuwa magumu.
Kwa useme Harmonize ana maisha magumu, apitia maisha magumu.
Aimbe, si teacher. Toka lini teacher akavaa sketi? Teacher na sketi wapi na wapi? Simba ni Simba blaza. Simba ni Simba. Ushaona Simba anafanya vituko? Hapana, anafanya mziki wake na maisha yake mambo yanaenda. Sketi za nini? Harmonize kapaniki. Harmonize kapaniki bro.
Kapani.
Amepaniki. Kapaniki mpaka masuala ya sketi yanaingilia. Jamani, watu washindane na mziki. Na sisi tulisema tunashindana na mziki. Yes teacher. Oh, mimi na mamelodi makali, wananiogopa, wanakuogopa nani? Ungeenda kuvaa sketi kwa ajili ya kufunika ile nani pia mwenzako. Fanyeni kazi vijana, acheni shortcut.
Leo show Harmonize anavaa sketi.
Ndio vituko. Hivyo ndio vitimbi. Ukisikia vioja mahakamani, ukisikia vitimbi ndio hivyo. Unajua Harmonize ni comedian. Afu Harmonize ni mwigizaji. Mimi nahisi aje huku tumpokee kwenye comedy tuchekeshe naye. Mziki naona sasa unaanza kumshinda. Fanyeni mziki, acheni kupambana na sketi za nini sasa? Sketi za kazi gani?
Kwa hiyo kusema aje huku upande wenu.
Aje kwenye comedy huku. Naona akishakuwa mwigizaji, aje tuigize basi. Sasa sketi za kazi gani?
Sasa mbona kama watu wa WCB kama mmepanic hivi baada ya Harmonize?
Sio kupaniki. Sisi tunasema ukweli. Tungekuwa tumepaniki tungemtukana, lakini tumtukani. Sisi tunaongea ukweli, tunasema hivi, Harmonize ajipange. Sketi za nini? Sketi za nini?
Kamua tu jamani.
Kwa sauti ya ndugu yangu Isa Azam anasema sketi hii ya nini? Isa Azam sketi ya nini? Sketi ya nini? Ya nini? Aimbe mziki. Yeah, tusiuharibu mziki, aimbe mziki.
Yaani kama mnachukia kama mchizi atakachukua ugali wenu hivi, aona jamaa atachukua upepo wenu, bosi wenu atashushwa.
Na hawezi. Na hawezi, hakuna mtu ambaye anaweza kumshusha Diamond Platnumz Simba hata siku moja. Hata mvae magunia, so sketi, hata mvae magunia, hata mvae neti. Nakwambia.
Sasa mnasema hawezi kumshusha na kati sketi tu hii ishaanza kuzungumziwa tayari mitandaoni. Sio mbona hadi wewe unaizungumzia?
Sio kweli. Sisi kama vituko, sisi tunaona vituko. Sisi tunaona vituko. Mondi anafanyaga vituko, afanye vituko. He's very smart. Sisi tunaona vituko tu bro.
Lakini uone kama lengo lake limetimia tayari.
Hana lengo lolote. Hakuna lengo lolote ambalo katimiza pale. Hakuna chochote. Four inaenda nambari muno, nambari moja, maisha yanaendelea kama kawaida.
Mume wa Kajala yule.
Nani?
Si Harmonize.
Awe mwache. Nimeshakwambia hivi, kwanza Harmonize hii Krismasi inayokuja hapa inakuwa ya tatu. Mji hajaujua vizuri. Kajala mtoto wa mjini bro. Kajala ni mtoto wa wapi? Mtoto wa mjini.
Kwa kusema Kajala hataki wavaa sketi.
Nakwambia hivi, tusikitike kwanza. Tumwachie Mungu tu.
Tumwachie.
Tumwachie Mungu. Inasikitisha.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana. Mziki hautakiwi hivyo. Mziki ni vitu ambavyo soft.
Harmonize kiki nyingi.
Kwanza Harmonize anajua, hata kama anafanya kiki anajua. Harmonize ni msanii ambaye peke yake amesubutu kutoka kwenye lebo kubwa ambayo imejengwa, brandi kubwa. Ametoka na akasimama kama yeye na mpaka leo hajateteleka toka atoke. Ni msanii gani niambie Tanzania ametoka kwenye lebo kama hii, kwenye lebo kubwa kama WCB alafu hajateteleka? Tunaongea tunaambiwa kina Rayvanny sijui ana vilebo, sijui nao wana vilebo, sijui hivyo vilebo vya nini? Lakini wako wapi? Lakini mwangalie Jeshi, katoka na wakamshika wakamdai hela na akalipa Milioni 600 kawalipa mwanamume na hajateteleka.
Milioni 600.
Alafu leo unasema Harmonize sio jeshi. Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya hilo.
Yule kifaru.
Jina jipya kabisa.
Jina jipya, yule sio tembo, yule kifaru.
Sawa sawa.
Mimi nakwambia bwana, ule ukweli kabisa kwa mziki wa Bongo. Kuna watu kwenye huu mziki wa Bongo watu wanataka waishi wao kama wafalme. Na ndio maana wanawang'ang'ania watu, hawataki kuwapa watu uhuru. Wewe unafuga watu. Wewe babako wenyewe anakuzaa, anakulea, mwisho wa siku akiona tu bado unang'ang'ania nyumbani anakufukuza. Anaanza kukuchukia, anaanza kukuchukia kwanza. Kukutengenezea sababu rudi mapema hapa. Sio kama chakula kikipikwa hapo wewe ushafika. Hamna kumwekea chakula huyo. Kwa sababu huna faida. Kwa hiyo ukishajitambua lazima hata kwenye familia utoke uende ukatafute ili uweze nawe kusaidia watu wengine. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye peke yake, mimi kwanza ni mtu ambaye namwiga. Kwa sababu huwezi kila siku uwe umesimama sehemu moja tu. Yaani wewe kila siku unalelewa, mambo gani hayo? Kwa hiyo sasa hivi hata watu wote tunatakiwa tumuunge mkono Harmonize. Amepata njia, ameitumia vizuri na akaona kwa hapa nilipofikia natakiwa nitoke nifike sehemu nyingine. Kwa hiyo hamna haja ya kumzuia, hamna haja ya kumsema vibaya. Anafanya kazi nzuri, tumuunge mkono. Diamond kashakuwa Diamond. Huwezi kumbadilisha.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTVTANZANIA